Bana, kutokea Tabata Mwananchi, nipo kwa Nyoka Matunda, mwanangu kabisa, bingwa wa misimu yote, mtaalamu wa kuuza matunda. Wewe si unasubiria mpaka daktari akushauri ule matunda? Sisi wenzako tunaunguruma bwana. Tunakula ndizi. Niko na mwanangu bwana Garibu Mzinga, mtaalamu kabisa kwenye shughuli hizi, na kuna kazi maalum ambayo nimempa maalum ambalo nataka nitaka tathmini yako ya kitaalamu kabisa.
Eh, eh,
Jana watu baada ya mnyama kufungwa, watu wakawa na mitazamo mingi sana, mwingine huyu, mwingine hivi, mwingine hivi.
eh. Ndio.
Sasa mimi nataka uniambie mitazamo hiyo. Kwanza ngoja nipate ndizi kwanza nyepesi hapa. Siwezi kushindwa kutoa, shika bwana.
Ah, nakubali.
Siwezi kula peke yangu ndugu yangu. Lainisha lainisha hapo.
Sisi kwa ndugu.
Bwana, mashabiki wote wa Simba, najua jana mmefungwa. Bila shaka kisukari kitakuwa kipo juu. Njoo kwa Nyoka Matunda, unakula hapo unaongeza hata vitamini. Haiwezekani ukafungwa hata vitamini ukose. Njoo hapa Tabata Mwananchi. Ukifika hapo kwa Nyoka bwana Matunda, bingwa kabisa. Yaani ukiuza kwa Nyoka tu wote wanamjua. Huyu ndiye muuza matunda analisha Tabata yote hii hapa. Tunaunguruma hapa tunakula matunda. Bwana karibu Mzinga.
Yeah.
Vipi kiongozi?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Freshi?
Kheri kabisa.
Mambo anasemaje?
Mungu mwema, nashukuru. Karibu sana mtani kwetu hapa. Of course unakuja sana, lakini mimi ndo eneo ambalo napatikana muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Utanikuta hapa, bahati nzuri hapa kuna matunda. Kwa hiyo mi watu wananiambia wananenepa, wananenepa, sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Nakula vizuri matunda hapa, lakini hapo nyuma kuna pool table, waga na wagonga kinoma.
Ndio, mtaalamu kabisa.
Yeah. Ah, mtaalamu.
Bwana Mzinga, baada ya mnyama kucheza kichapo cha mabao 2-0 kwenye Mzizima Dabi, mashabiki wakaibua mijadala mingi sana, wengine hawamtaki mwenyekiti Murtaza Mangungu, wengine Matola aondoke, wengine Ahmed Ally hatumtaki, wengine uongozi, wengine benchi la ufundi, kila mtu akawa anasema lake. Sasa mimi nataka tuanzie kwenye hizo statement zote. Ni sahihi ambacho wanasema mashabiki na wanachama wa Simba, lakini pia tuje hapo hapo kwenye tathmini ya dakika 90 ya ule mchezo.
Okay. Kwenye suala la kurushwa lawama katika maeneo mengi mimi nimeliona pia kwenye mitandao ya kijamii, platform ambazo tunaona vitu vingi sana. Watu wametoa mitazamo mingi, lakini ambao nilicheka ni ule wa Ahmed Ally. Kuna mama mmoja anasema Ahmed Ally ni Yanga.
Anatumika.
Anatumika, akasema hata mimi kwa msemaji naweza atoke, mimi naweza kwenda kusema. Kwa hiyo ule ndio mtazamo ambao ulinichekesha zaidi, lakini huko kote ni kutapatapa tu kwa hao ambao wanapeleka lawama kila eneo, yaani hajulikani nani hasa wa kumlaumu. Kumbe kulaumiwa, mimi naona anayestahili kulaumiwa ni Azam, umeelewa?
Eh?
Azam FC ndio anastahili kulaumiwa kwa sababu si ndio wamewafunga.
Kwa nini? Yeah.
Kwa hiyo alaumiwa kwa nini wamewafunga, lakini ukisema upeleke lawama kwenye maeneo mengi utakuta is not fair, unaweza kusema hivyo. Chuma yule pale Baraka Addison Mpenja
Bwana mgeuze bwana Mpenja pale kwanza kidogo mwana. Bwana njoo ule hata ndizi hapa.
uko vizuri, anakuja Mpenja. Mpenja ndo katangaza goli, goli la Jephte Kitambala Saduni, na nitamkumbusha kitu.
Isaya Dede, chumvi ya mawe,
Mwandamizi kabisa bwana.
Karibu hapa, karibu hapa. Hivi unajua jana
chumvi ya mawe.
Akae kiti changu bwana. Kaa hapa, hatuwezi
Nasoro Saduni,
Kaa hapa kwanza, eh?
kusimama bwana. Lazima kaa hapo bwana.
Nasoro kaa hapa, wewe kaa hapa.
Unasemaje? Chumvi ya mawe, eh?
Nasoro Saduni.
Vipi mkubwa?
Niko vizuri, niambie ndugu.
Bwana, jana nilikuwa nalirudia lile goli usiku. Yaani usiku saa 8.
Eh.
Kwa sikiliza ile punch na namna ambavyo Kitambala pale anacheza, alafu ile anapiga ile style na ikubali sana ile. Alafu kanogesha sasa maneno yako pale. Uliimbaje pale?
Ile sangulo, oh, sangulo mama, yule ni Mkongomani. Kwa hiyo Wakongo wanapenda bolingo, ndio mziki wao mashuhuri zaidi. Kwa hiyo pale niliingiza tu ya Kikongo ili kuburudisha tu watu, lakini haikuwa na maana kubwa, ni katika kufanya mambo ya noge zaidi kwenye mechi. Hiyo ilikuwa goli zuri sana, chumvi ya mawe bwana Isaya Dede.
Ndio, tulikuwa tunapata hapa tathmini na Mzinga. Baada ya dakika 90 Mzizima Dabi kutamatika, Azam kupata ushindi wa mabao 2, watu wengi wakaibuka na mitazamo mingi.
Ndio. Ndio.
Haswa wakiwa wengine hawamtaki mwenyekiti, wengine hawamtaki Ahmed Ally, wengine wanasema baadhi ya wachezaji hawataki. Yaani kila mtu alikuwa anasema lake, na watu wameenda mbali bwana mpaka anasema mimi mwenyewe naweza kuwa hata msemaji. Kwa namna ambavyo ulitazama ule mchezo ulivyokuwa unatangaza dakika 90, shida ya Simba ni nini? Lakini pia kwenye Kiujumla sasa, maanake wanapoteza mchezo wa tatu mwanzo wa msimu tu, maanake ukiangalia kwenye ligi ya mabingwa tayari washapoteza michezo miwili, maanake wanasema dalili njema inaonekanaga asubuhi. Maanake na wao sasa hivi msimu huu mapema wameshapoteza mechi, bila shaka inatoa ishara kwamba unaweza ukawa ni msimu mgumu kwao.
Kwa mtazamo wangu mimi, wala maneno sio mengi. Kwanza jana nimesikia malalamiko mengi ya mashabiki. Sidhani kama Simba ilicheza vibaya kwenye mchezo ule dhidi ya Azam, kwa sababu timu ili create nafasi, na kwa maana ya majukumu ya kocha ni kuhakikisha timu yake na tengeneza nafasi za kufunga. Sasa kukosa nafasi ni makosa binafsi ya wachezaji. Uliona nafasi alizopata Elie Mpanzu, aligongesha mtambaa wa panya, akagongesha mwamba, ilibaki kidogo yawe magoli, sio? So huwezi kumlaumu Matola kwa sababu timu yake imecreate nafasi, na hata mechi inavyochezwa hukuwa unaiona Simba ikipoteza magoli 2-0, kwa sababu walishika mechi maeneo muhimu. However, walikutana na mwalimu Florent Ibenge ambaye ana uzoefu mkubwa na ni bora sana kwenye mbinu. Kwa hiyo akawa na uwezo wa kuscan makosa na mashimo ya Simba yako wapi, na ndio maana ukiangalia magoli yote aliyowafunga Simba alikuwa ameshagundua kwamba Simba wanacheza wengi juu, wanashambulia wengi. Fullback Shomari Kapombe yuko juu, kwa akajua kuna gap, Kapombe anazubazubaa anazurura sana kule juu, ndo akamuingiza Nasro Saadun ambayo typically ni striker, lakini akamweka cheze pembeni kwa sababu anaweza kukimbia na anaweza kudribble na ana nguvu, na magoli yote yametokea kule.
Winga.
Kwa hiyo ile ni uwezo mkubwa wa mwalimu kujua weakness ya mpinzani iko wapi. Lakini Simba walicheza vizuri, mechi ilikuwa ni 50-50, dabi haina mwenyewe. Mashabiki wanapolalamika, mimi naelewa, unajua mpira ni mchezo wa hisia. Mashabiki siku zote wao wanatamani Simba ishinde, timu ishinde. Kama haishindi watalalamika na watamlalamikia yeyote, anaweza kaangukiwa jumba bovu. Kwa mfano Mangungu ndo aligongesha mwamba. Mangungu ndo aligongesha mtambaa wa panya. Mangungu ndo alipanda juu upande wa Shomari akawa ameacha gap kwa Nassor Saadun. Mangungu ndo alikuwa golini. Mangungu ni kama kunguni, yani ana damu mbaya kwamba kila Simba ikivuruga Mangungu out, Mangungu out, lakini kimsingi anastahili lawama kwa sababu ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ukishakuwa kiongozi ni kama wanasema ukubwa jalala Mwisho wa siku hawana wa kumlaumu, yeye ndio mwenyekiti wao.
Kubwa jalala.
Kuna makosa ambayo sio ya kwake, yapo mengine ya kiutendaji labda ya kiuongozi ambayo hayaonekani moja kwa moja uwanjani.
Nini sasa kifanyike? Kwa sababu ukiangalia katika mechi zote ambazo Simba amepoteza, anakuwa anatengeneza nafasi nyingi kuliko huyo mpinzani wake aliyomfunga. Ukirejea mechi ya dabi, Simba alitengeneza chance nyingi akaja akafungwa yeye goli la Pacome. Ukirejea hizi za ligi ya mabingwa ambazo amecheza, ametengeneza chance nyingi. Jana pia ametengeneza chance nyingi kuliko Azam, lakini anapoteza, anashindwa kutumia nafasi. Shida nini sasa au nini kifanyike?
Kama waliopo wataendelea kupoteza nafasi kama wanavyopoteza, Simba inabidi aingie sokoni dirisha dogo, atafute mshambuliaji mwingine. Huyo mshambuliaji akija, kama ataweza kufunga, maana yake atawapa changamoto waliopo. Una Jonathan Sowah Black Lion anafunga, alifunga na Mbeya City, lakini nafasi wanazofunga pengine wanatengeneza nyingi, wanafunga chache. Sasa kama Sowah hafungi, Dese Mukwala hafungi, Selemani Mwalimu hafungi, na hao ndio striker. Na mwalimu anatrain nao kila siku. Ukizungumza na aliyekuwa meneja mkuu Dimitri Pantev, anakuambia tatizo hilo amelikuta muda mrefu. Sio yeye amefundisha miezi miwili, anasema amepambana kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji inakuwa na makali, haijawa. Matola analalamika tatizo hilo hilo, watu wanatengeneza nafasi hawafungi. Sasa kama timu unakaa nayo haifungi, natengeneza haifungi, what do you do?
Utawavumilia msimu unachanganya na wengine wanafunga ujue. Wewe ufungi watu wanafunga wanaondoka. Na Simbu siku ambao wewe ufungi watu wanafunga wanakuchapa. Na Azam wametengeneza nafasi hawajafunga. Azam ametengeneza nafasi amemkanda. Mbili safi, mnyama anakwenda meloa. Stade Malien Simba anatengeneza nafasi dakika ya kwanza tu. Mwalimu naye anatoa nje. Ah, sasa unataka ufunge wapi kama huwezi kufunga pale? Nikamuuliza mwalimu, wewe bwana, kwani hamfungi bwana au imekuwaje kwaje? Akabesi wenyewe muda mwingine tunajiuliza kwa nini magoli hayaji, lakini tunafanya bidii kubwa, walimu wanatufundisha sana. Dese Mukwala anapoteza nafasi, Mpanzu anapoteza nafasi. Sasa So anapoteza nafasi, unafanyaje? Itabidi wape changamoto mpya, pengine utafute mtu mwingine, ingawa sokoni dirisha dogo wachezaji wengi wanakuwa na timu zao, ni ngumu sana kupata mchezaji, vinginevyo uvunje mkataba na ni pesa nyingi, lakini wanahitaji kujiboresha sana wachezaji wao binafsi na mwalimu kama ni ukali ongeze ukali kwa bwana. Sasa unajua kuna muda anaweza kaanza Dese ukasema mambo ni mazuri akavuruga. Kuna siku wakati wa Fadlu Davids, siku akimwanzisha Ateba anaharibu, akibadilisha akimuingiza Dese anawaka namna hii.
Akija Dese
Mechi inayokuja unasema bora nianze na Dese aliyewaka.
aanze na Dese.
Lo, anaharibu.
Akianza Dese anapuuza.
Mwisho wa siku anaanza anamuingiza Ateba anawaka vibaya. Unaona wanavyomvuruga kocha. Kwa hiyo inabidi wajiboreshe sana wale washambuliaji. Kama watazidi kuwa vile basi itabidi waingie sokoni waongeze mshambuliaji mwingine. Wapo washambuliaji sokoni. Sasa muulize Mzinga kama washambuliaji wapo sokoni.
Mwisho kabisa hapo mkubwa, Sauti ya Radi, umetangaza mechi za maajabu nyingi za mnyama Simba Benjamin Mkapa. Ulikuwa unaitwa machinjioni. Sasa hivi mashabiki wote wanasema huu uwanja hatutaki kuusikia, hauna bahati. Maanake msimu huu kama sijakosea, kuanzia hizo kwenye mechi za kimataifa hawajashinda hapa, au mechi nyingi kama hiyo kubwa, mechi kubwa tuseme wanazocheza pale, hawajaondoka na matokeo ya ushindi. Wenyewe wanaamini ule uwanja umechezewa, hauna bahati na wao waame. Unawashauri hivyo?
Wanataka kukimbia kwa Mkapa. Simba anataka kukula nyoya kwa Mkapa. Maisha yanaenda haraka sana. I say ujue imani ni kitu kibaya sana. Of course Simba hawajashinda mchezo wowote msimu huu nadhani kwenye kombe la ligi ya mabingwa Afrika, mechi na Gaborone walitoka sare ya 1-1, Nsingizini Hotspurs wakatoka sare 1-1, wamekuja kufungwa na dabi wakafungwa,
Dabi nadhani wamecheza pale pale dabi. Mzizima dabi.
wamefungwa pia na Petro Atletico Mzizima dabi. Ukisoma hiyo trend ya matokeo mtu anaweza kaamini kwa Mkapa kumechezewa, lakini kuna mechi zimechezwa nje ya Mkapa wametengeneza nafasi hawajafunga pia. Sasa na kwenyewe inakuwaje? Nafikiri wafute imani kwamba kwa Mkapa kumechezewa. Simba ni klabu kubwa ambayo inaweza ikashinda popote. Simba imeshinda na Nsingizini kule Eswatini, wanacheza vizuri sana, wakaja hapa mambo yakawa magumu sana.